Kodi kitu fire.
Kama uko tayari, weka basi kinywaji chako, iwe ni chupa ama ni glass juu, tuweze kuona.
Kodi kitu fire. Leo hii. Kodi kitu fire. Leo hii.
Are we ready?
Kodi kitu fire. Leo hii.
Sherehe yake, lakini pia kumpatia zawadi, na zawadi yetu mojawapo ni keki, lakini pia mtapata nywele wa dada wote. Nywele kutoka kwetu, tuna nywele nzuri, ukisuka unapendeza, una shine, tuna kila rangi. Kwa hiyo nawapenda sana, karibuni sana. Hatuna mengi ya kuzungumza sababu leo sio siku ya kuzungumza, lakini tunawapenda.
Tukate keki tule, sio? Straight up, right? Okay, Nali, naomba kwa mara nyingine tena upande juu tuimbe kwa pamoja. Naomba wote tushiriki tafadhali, ndio kilichotuleta hapa kumtakia heri ya kuzaliwa, siku ya kuzaliwa Hard Guy. Nali, tuongoze basi tafadhali.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Hard Guy. Happy birthday to you.
Let's do that again.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
We, tulia, tulia. Nitakuchapa. Umeanza. Haya, mami nakulisha wewe. Acha tulia. Tia mangumi hapa. Tulia. Haya, naanza DJ Mami.
DJ Mami.
Mwenyewe.
Nasubiri set yako, nasubiri set yako au vipi?
Unaona kwio kwio kwio. We kwio njoo. DJ Shana Mnyamwezi. Hatari hatari. Hilo hilo kubwa ndio lenyewe. Vanilla Dama East Africa TV. Piga kelele mara moja. Wewe napenda mwenyewe. Haya wanangu, njoo tupige picha bana hapa moja wawili.
Pigeni picha, pigeni picha left and right, left and right. Shana fanyina maji au umeweka konyagi huko? Au whisky.
Lakini Caro, Flora,
Onyesha upendo. Wengine piteni kwa upande huu huku. Piteni kulia kwake huku. Mnaweza mkapita kwa nyuma yake kama wanne.
Nyie ndio msimame hapa. Nataka mpaka watimie 10 ndio nilishe. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa hiyo vipi? 1 2 3 4 5 6 7 8. Bado wawili, bado wawili, sikubali. Karo mkali njoo. Wewe ni vipi wewe? Zuu njoo. Na hii ajiandae na
Naomba pande jukwani tafadhali.
Ruwaida.
Naomba mpande wote jukwani, muwe juu ya jukwaa please.
Haya.
Pandeni jukwani tafadhali. Good. Party iko poa kabisa. Wakina dada mnakwenda kuvua hizo nguo. Wote in bikinis, we're getting in the water. Wakina kaka, leo sasa ndio utajua umekuja hapa na boxer ya namna gani sasa.
Ruwaida
Kakaangu hapo na mguu ulioumia, ingiza mguu mmoja mmoja, acha nje ya pili.
na Hia. Ruwaida na Hia. Tafadhali.
Na mkono mmoja ndani, hivyo hivyo, safi kabisa. Na mkono mmoja hivyo basi hapo umeogelea. Yep.
Haya.
All right.
Ruwaida na Hia. Hawa marafiki zangu sana yani.
Kushoto, kushoto na kulia tafadhali.
I say.
Raida, naomba usimame kushoto.
Tuko poa? Party kama ambavyo umetizama, wako mastaa wengi ambao leo wamekuja katika birthday party ya mwana, sio? Lakini pia tuko naye mwana muhusika mwenyewe wa party au vipi, ambaye ndiye amefanya watu wote wamekuja, wamekula na kunywa na nini na kupiga story nyingi. Mambo vipi?
Poa bana.
Fresh kwanza.
Fresh ile mbaya.
Siku ya leo ina tafsiri gani kwako?
Lazima ukumbuke siku ya kuzaliwa. Hakuna sikukuu kubwa kama sikukuu ya kuzaliwa. Hizo nyingine ni viunganishi tu, lakini sikukuu ya kuzaliwa kuna wengine hawajafika, wamekufa, wako mahospitalini. Kwa hiyo kama umefika mzima, una kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Watu wengi ambao wamekuja hapa walikuwa wanazungumza kitu kimoja. Watu wengi wanaona mshikaji kama birthday zake huwa anapania sana mwanangu. Hii inakuwa vipi? Nataka kufahamu hapo.
Sio kupania, ni swala la kujipanga.
Yaani mimi hakuna kitu ambacho nafurahi kama siku ya kuzaliwa, na kizuri zaidi ni malezi ambayo tumefundishwa na wazazi. Yani wametuanza kufanyia sikukuu za kuzaliwa toka tuko wadogo. Kwa hiyo tunakuwa tunafanyiwa, sasa hivi tunajifanyia wenyewe kwa sababu tuna uwezo wa kufanya hivyo.
Watu wengi wamekuwa wakikuona una roll na mastaa wengi sana Bongo. Kwa mtu ambaye afahamu anakuona ona mshikaji, huwa unafanya nini sasa?
Mi ni mfanyakazi, nimeajiriwa na kampuni inaitwa Integrated, na kampuni ile inadili na mambo ya matangazo. Na ujue kuna unapopeleka ujumbe kwa watu mbalimbali, mastaa lazima wahusike pia ili kuweza kufikisha ujumbe. Kwa hiyo mastaa wengi tunakuwa tunawatumia kwa ajili ya kufikisha ujumbe kupitia kazi zetu za promotion. Labda let's say umepewa kazi na kampuni fulani na hiyo kampuni inahitaji star fulani, lazima umface yule star, uongee naye, mkubaliane, then afanye kazi yako. Ndio maana muda mwingi niko nao hawa jamaa.
Kunakuwa na ugumu gani pale ambapo unakuwa na tangazo and then unataka kumfuata msanii? Cha kwanza huwa unatizama nini au unafikiri huyu ana hichi na hichi, nikienda itakuwa sawa?
Unajua mteja yeye ndio mwenye brandi. Kwa hiyo mteja, kila mtu anajua anataka nini. Kwa mfano, mteja labda amedhamini shindano la Miss Tanzania, anakuambia mimi ninahitaji wasichana wa kwenda kusimamia pale. Ushaambiwa Miss Tanzania. Miss Tanzania ni msichana wa namna gani? Ni mrembo, ni huwezi kupeleka labda tuseme, sorry kwa kusema hivyo, huwezi kupeleka Big Mama useme unampeleka kwenda kufanya shughuli ya Miss Tanzania. Kwa hiyo unapomfuata msanii ni lazima ujue kwanza mahitaji ya mteja, anahitaji nini, anataka nini. Ukishajua hivyo basi unajua hapa ni msanii gani ambaye anafiti, au ni bongo flavor gani, I mean bongo movie gani ambaye anafiti kutokana na mteja anachokitaka. Kwa hiyo kumuita msanii au kwenda kumchukua msanii inategemea mteja anataka nini kwenye bidhaa yake.
Ngoma hai hai, tuko hapa kujidai, mwenye pensi gauli suruali tai. Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700 au sio? Kama kawaida au sio? PTVTanzania au sio? Ni mtandao mkubwa sana au vipi? Usisahau kuangalia au vipi YouTube au sio bwana? Unaangalia PTVTanzania afu na subscribe vile vile au sio bwana? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTVTanzania au sio? Check it.
Mama anataka kuone baby leo leo. Ah, uvae shera nivae suti leo leo. E bwana, bi mkubwa atakukuona leo leo yani kama vipi kwenye ne? PTVTanzania. Unasubiri nini sasa? Naongea stiko hapa. Ama vipi? Sasa nenda kwenye PTVTanzania, alafu nenda pale dondoka pale subscribe, mpango mzima. Yaani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vipi bana, utakuwa umetisha sana mtu wetu wa nguvu sana.
Naomba uwaage watazamaji wa PTVTanzania kwa Kihehe, kama ni Kamwene, Mnogage, Ndauli, Mlibao, basi mambo yaweze kwenda sawa.
Ngali vahehe?
Waage Kihehe
Aa, ndiusa vahehe.
Vahehe. So vahehe wongefu mbevali mbevali mbevali.
Nyela ndina mwana. Kwa hiyo ndina mwana ndimleta kukae tuse tuduve tuimbe tukunge ng'ongo. Nda hiyo.
Ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania.
Kwa sababu siwezi nikashabikia mpira wakati ile dimbwi mnaliona hapo. Sasa nitashabikiaje mpira wakati ndo kama hivyo?
Lakini unajua tena mechi na madimbwi ni vitu viwili tofauti kidogo.
Sasa mechi kama mechi, na maana mechi inatumika hela. Na kwa nini hiyo hela isije hapa ikatengenezwa barabara maisha kama mazuri?
Kama kweli nyinyi Simba leo mtashinda 3, hebu piga kifua.
Oya, hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa mwanangu.
Bwana, hii ni mikwala ya shabiki wa Simba akiwa hapa maeneo ya Tandika jijini Dar es Salaam. Ikitokea labda Simba mkafungwa, labda mnaweza mkajificha wapi mzee?
We, hatuwezi kujificha, sasa yani sana tu. Hatuelewi, hatusikii yani.
Bwana mwanangu ni aje?
Kama kawaida mwanangu.
Tandika shwari?
Shwari tu mwanangu.
Bwana, leo Simba anacheza na Stand United. Labda nini maoni yako?
Oya we, sio wanachezea bao hizi tatu.
Bao tatu.
Kipindi cha kwanza.
PTVTanzania online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.